Ninaomba nikiachilia yote mikononi mwako, nikiomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Tunaendelea na somo letu lenye kichwa chenye maneno yanayosema usije ukawanyoshea watumishi ama masihi wa Bwana ama wapakwa mafuta wa Mungu kidole. Epuka kuwanyoshea wapakwa mafuta ama masihi wa Bwana kidole. Usije ukakutana na matokeo ambayo ukaja kuyajutia baadaye, lakini wakati huo umekwisha kuchelewa. Kuna mahali tulianza sasa, kwa sababu ni vipindi kadhaa sasa hatujakutana, nilikuwa ninawaza nianzie wapi, nikaona ngoja nianzie hapa kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 32 hadi 33. Nitaainisha mambo kadhaa kabla sijaenda kwenye kile kipande ambacho ninatamani twende nacho leo. Kwa ninatamani ukae mkao wa darasa. Sasa tunaingia darasani. Kwenye hili, Mungu akujalie neema. Kama kuna mahali unajua haukufanya vizuri na watumishi wa Mungu, tengeneza nao. Yaani hatuna plan B. Ili uwe salama, tengeneza nao. Inawezekana ulifanya kwa mkumbo, ulifanya kwa kukusudia, ulifanya kwa bahati mbaya, vyovyote vile. Lakini umekuja kujifunza kwamba tunapozungumza habari za watumishi wa Bwana tunapaswa kuwa makini, na kuna kitu ambacho inawezekana ulimuumiza mtumishi huyo, tengeneza naye. Sasa tuliainisha vitu kadhaa kutoka kwenye hiki kitabu cha Matendo ya Mitume 4:32 mpaka 33. Ninafanya marudio kidogo kabla sijaenda kwenye kipande cha leo. 32 anasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Zingatia sana hicho kipande, walikuwa na vitu vyote shirika. Sasa angalia matokeo yake, mstari wa 33. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu. Sasa kama unaunganisha hiyo mistari utakuwa umeelewa. Kwa kuwa mitume walitunzwa, kwa kuwa mitume walihudumiwa, kwa kuwa mitume hawakuwa na uhitaji, maana yake walikuwa na muda wa utulivu kutafuta uso wa Bwana. Neema ya Mungu ikawa juu yao. Nilikwambia tunaposema lile neno neema, manake ni nguvu ya Mungu, upako, udhihirisho wa Mungu ukawa juu yao. Kwa hiyo kuna wakati tunaweza tukaona kama vile madhabahu haitoi kile tunachokitaka, ukaanza kuwanyoshea watumishi kidole. Kwa wengine tunaotazama kwa jicho la ziada, unapoona madhabahuni hakutoi kile ambacho unatamani, ujue Wakristo hatujafanya kwenye sehemu yetu. Sasa angalia hawa watu walipotoa kila kitu, walipokiweka miguuni pa mitume, anasema na mitume wakatoa ushuhuda. Kwa maana nyingine walihubiri Injili. Kutoa ushuhuda haimaanishi kwamba walikuwa wanazungumza tu habari za Yesu alipokufa, no. Walieleza huo ushuhuda, lakini pia wakiachilia Injili ya Kristo katikati ya mioyo ya watu. Anasema kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi sana. Kwa hiyo ukiona kanisa lolote, ukiona huduma yoyote, kuna nguvu ya neno la Mungu linalohubiriwa, ujue kuna watu wamekula gharama. Yaani hii wala huhitaji kuzunguka. Ukitaka kanisani kwako injili ya Kristo ihubiriwe kwa nguvu, hakikisha unatengeneza madhabahu, unaihudumia madhabahu. Madhabahu ikishahudumiwa inaachilia kile ambacho kitatuvusha mahali fulani. Sasa angalia, anasema akatoa kwa nguvu nyingi na kwa neema nyingi, kwa nguvu nyingi na kwa neema nyingi ikawa juu yao. Nikuongeze mstari wa 34, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji. Umeona hilo neno, mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja na nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vile vitu vilivyouzwa, wakaiweka 35, wakaviweka miguuni pa watumishi, miguuni pa wapakwa mafuta, na kila mtu akagawiwa kwa kadiri alivyohitaji. Nilitaka uone hiyo picha.
Usije ukadhani huu upako waliokuwa nao hawa mitume ulitoka hewani. No, ni kwa sababu Wakristo wa kipindi hicho walijua ili kuweza kuvuna baraka, nguvu, upako na udhihirisho kutoka madhabahuni, lazima tuwatunze watumishi, lazima tuwahudumie watumishi, lazima hawa watu wawe na muda na madhabahu kuliko kuwa na muda wa kuwaza juu ya nini kinahitajika kwenye kona gani. Kwa hiyo miongoni mwa mambo yanayofungua kiwango cha neema kwa watumishi ni utulivu wa moyo, amani ya moyo na uhakika wa kukidhiwa mahitaji yao ya msingi. Mathalani, anakula nini? Mfano, anavaa nini? Anaishi wapi? Watoto wanasoma na kulipiwa ada kwa muda. Akiumwa ana uhakika wa kutibiwa. Uwe na uhakika huyu baba, huyu mama atakuwa na muda wa utulivu madhabahuni. Lakini kama hivyo vitu hana uhakika navyo, fikiri anakuja madhabahuni wakati vyombo vyake vimetolewa nje na baba mwenye nyumba. Usitegemea atakuwa na amani ya moyo, usitegemea atakuwa na utulivu wa akili. Kama Mungu atamjalia kulihubiri hilo neno la Mungu, ni neema tu ya Mungu. Lakini kumbuka ni binadamu. Fikiri watoto wamefukuzwa ada, fikiri anadaiwa kodi ya nyumba, fikiri mtoto anaumwa yuko hospitali anadaiwa bili kwa ajili ya matibabu. Halafu Wakristo wala hatushughuliki na hatujui na wala hatufuatilii chochote. Tunachosubiri, tunatamani aje madhabahuni aseme neno litakalotuvusha kwa wiki nzima. Ni ngumu sana. Na ndio maana hawa wenzetu wa kanisa la kwanza wakavileta vitu vyote miguuni pa mitume. Maanake mitume wakawa na uhakika wa mahitaji yao, wakawa wanadaiwa kile ambacho Wakristo wamefanya kwenye madhabahu kutafuta uso wa Mungu. Unisikilize, mazingira hayo yanageuza kuwa deni kwao kwa kumtumikia Mungu kwa kumaanisha. Hali hizo zinaachilia utulivu wa moyo na hata kumsikia Mungu kwa ajili yetu, na kwa kuwa anakuwa na muda mzuri wa kumsikiliza Mungu. Niongee maneno magumu kidogo na Mungu atusaidie. Huyu mtu wa madhabahuni akikosa utulivu, anaweza anakuletea huo unabii ili kukufurahisha, ili angalau ufanye chochote. Sasa hiyo ni mbaya. Na bahati mbaya tumekuwa na kanisa linalopenda vitu rahisi. Sasa tusipowatunza watumishi, wanaweza wakapigwa na upepo na kuvutwa upande wetu na kutaka kufanya kile kinachotufurahisha, na ndicho ambacho kimelipotosha kanisa katika sehemu kubwa. Tunachopaswa kufanya kuhakikisha kwamba tunawatunza, tunawahudumia kiasi ambacho mioyo inakuwa na amani, akili zinakuwa na utulivu, ili kumsikia Mungu kila anachosema. Kwa hiyo hata akija ibadani anahubiri neno, sio zile habari za kule mtaani ambako amekumbana na purukushani na changamoto na kila kinachoweza kuharibu utulivu wa moyo. Hebu tuende kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 13 mpaka 18. Wakorinto wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 13 mpaka 18. Nitasoma kwa utulivu sana hiyo mistari uone kilichoko ndani yake. 13 mpaka 18. Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumio madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahuni? Umeuona huo mstari? Mtumishi mmoja akasema, mnapoanza kusema wahubiri ama wachungaji wanakula sadaka, ulitegemea sadaka zikitolewa madhabahuni ziende wapi? Mbinguni. Huu mstari utusaidie wa Kristo. Anasema hamjui, narudia tena 13, hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekalu hula katika vitu vya hekalu, na wale wahudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu. Niendelee 14. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale wahubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Wakati wewe uko kwenye biashara, uko kazini, yeye yuko madhabahuni anaomba, na saa zingine anaombea na hilo la kwako. Niliwahi kutana na mtu mmoja akaambia, mtumishi, naomba ufunge siku 3 uombe kwa ajili yangu. Wakati ninaomba, maanake yeye yuko kazini, yeye yuko kwenye kuzalisha, yeye yuko shambani anafanya kazi. Huyu anapaswa abebe hilo ajenda kwa ajili yako. Sasa Tusipowatunza, ndio maana mchana wanakuwa kubeba zege. Inabidi wajishughulishe ili kupata kipato. Sasa ukiwatafuta muda huo hawatapatikana. Kwa nini? Lazima maisha yaende. Kwa nini? Kuna wakati ambao watoto watahitaji kulipiwa ada, watahitaji kulipa kodi ya nyumba, wanahitaji kulipa bili za umeme na vitu vingine. Sasa ni mara ngapi umemtunza mtumishi wako anayekuhudumia madhabahuni kiasi ambacho ukawa na haki ya kumwambia niombee? Ama unataka tu akuombee kwa sababu una mahitaji ya kwako, hujui ya kwamba na yeye ni binadamu ana mahitaji ya kwake. Na ndio maana Biblia hapa inatupa mwongozo. Na wale wenzetu wa kanisa la kwanza walijua, na ndio maana wakauza vitu vyao, wakabeba thamani ya vitu vyao, wakavileta miguuni pa mitume. Kwa nini? Biblia imeandika wazi, wanaotumika madhabahuni wanapaswa, wana fungu lao katika vile vya madhabahu. Angalia mstari wa 15. Lakini mimi sikuwatumia mambo haya hata moja, wala siandiki hayo ili iwe hivyo kwangu mimi, maana ni heri nife kuliko mtu awaye yote abatilishe huku kujisifu kwangu. Mstari wa 16, maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Angalia hilo agano aliloingia nalo. Wakati wewe unatakiwa ufanye kazi, yeye ana nadhiri yake, ana agano lake na Mungu kwamba ole wangu nisipohubiri Injili. Kumbuka, huyu mtu mchana yuko kwenye kuhubiri Injili, usiku yuko kwenye maombi. Kwa hiyo muda wake mwingi yuko madhabahuni. Atatafuta lini hicho unachohitaji yale? Atakula saa ngapi? Atatafuta saa ngapi vitu anavyotamani kula? Atapata wapi mahitaji kwa ajili ya watoto? Atapata wapi fedha kwa ajili ya matibabu? Wakati huo huo wewe uko ofisini kwako, lakini ukifanikiwa huko hujali ya kwamba wako watumishi ambao ndio wanaoshughulika na mambo yako ya kiroho. Na inapoguswa ajenda yoyote tunasema hawa wanataka kutufilisi, hawa wanataka kula hela zetu. Haiko sawa. Mstari wa 17, maana nikitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili. Kuna vitu vingi huko ndani. Angalia mstari wa 18, nihitimishe nao. Basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilionao katika Injili. Sasa watu wengi huwa tunanyofoa hiki kipande kwamba Injili inatakiwa ihubiriwe bure. Nilikuwa Simiyu, ninakaaje kwenye siti ya basi? Sema kwa jina la Yesu. Unamwambia mwenye yale mabasi ya kwenda Simiyu, mimi ni mtumishi wa Bwana, na saa zingine hajui hata hiyo habari ya utumishi wa kwako. Unafanyaje? Hawa watu wanakula, wanaenda kwenye duka la mangi hapo dukani, anasema katika jina la Yesu naomba kiroba cha mchele. Unafikia ataelewa? Haya ndivyo. Kwa lazima tujue ya kwamba hawa watu tunaozungumza kwa habari ya utumishi wa madhabahu, anasema wanapaswa kutengemezwa. Sasa angalia, anasema je, hamjui ya kuwa wale wazifanyao ama watumikao wajitoao kwa kazi ya hekalu madhabahuni huihubiri Injili, huifanya kazi ya Bwana? Kwa hiyo wanapaswa kula vya madhabahuni, wanapaswa wana fungu lao katika vitu vya madhabahuni, na kwamba ni kimaandiko kwamba waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Kwa hiyo tunaposhindwa kuwatunza, maana yake tunawafanya wao pia waingie mtaani. Wakiingia mtaani, tusiwadai muda wetu wa kutaka watuhudumie, kwa sababu na wao pia watakuwa kama sisi. Na lazima ujue ile neema, upako, nguvu na udhihirisho wa Mungu huwezi ukauona katika mazingira hayo. Nilizungumza kipindi kile nikasema, unapoona mchungaji wako ama kiongozi wako yoyote yuko na fremu Kariakoo kama ulivyo nayo, usianze kuchangamkia tendo ukasema huyu mtumishi wa Mungu basi ni mjasiriamali, anajua kutafuta hela, anajua kupambana. Ujue kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho atakuwa amekimisi, hatakuwa na utulivu wa kuisikiliza sauti ya Mungu. Fikiri yupo Kariakoo kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumapili atakuja kuhubiri nini madhabahuni? Nenda tu katika hali ya kawaida. Wewe tu unapotokaga kwenye hizo purukushani za hizo shughuli za kwako, mtu akwambie simama sasa hivi hubiri, usikadhani ni jambo dogo. Hiki unachokipata hapa kwa saa moja, Uwe na uhakika huko kwenye maandalizi kimegharimu masaa mawili matatu mpaka saa zingine masaa 4. Huo muda wewe ulikuwa kazini, huo muda wewe ulikuwa unazalisha, huo muda wewe ulikuwa unafanya vitu vingine. Kwa hiyo lazima ujue kwamba huyu mtu anayesimama madhabahuni akahubiri saa moja, uwe na uhakika alikuwa na masaa kadhaa ya kuweza kujiandaa. Fikiri huo muda hana utulivu. Uwe na uhakika atakuja kushuhudia namna Kariakoo ilivyo bize. Na hivyo ndivyo mtakavyolishwa madhabahuni. Unajua mwisho wa siku ni nini? Unasema najua mahali hapa hatuna upako. Sio upako, hamjajua kutengeneza huo upako. Sasa ukirudi kwenye ile Wakorinto wa kwanza 9, nilikuwa najaribu kuangalia mistari michache. 9 nitaisoma michache. Nitaisoma mstari wa 18 ambao tumekwisha kuusoma, halafu hebu nikupeleke mbele kidogo. 9 mstari wa 7. 9 mstari wa 7, nirudishe nyuma kidogo kule. 9:7. Anaongea kitu kigumu kidogo. Anasema ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Unakumbuka hii ajenda tuliyoizungumza? Hakuna askari anayeenda vitani. Kumbuka askari wana viapo kwa amiri jeshi mkuu, lakini pia kuifia nchi. Nilikuwa nafuatilia habari za mtumishi mmoja alikuwa anafundisha namna ambavyo kiapo cha askari kilivyo na jicho la askari lilivyo kwenye viapo vyao. Askari ameapa kuitumikia nchi yake hata yamkini ikigharimu kifo. Sio jambo rahisi. Na ndio maana wanapoingia vitani, anapoenda kwenye uwanja wa vita, hutarajii kukutana na uhai kule. Kule unatarajia lolote linaweza kutokea, ikiwemo kifo. Sasa anasema askari yoyote anapoenda vitani haendi kwa gharama yake mwenyewe. Nikuulize, mchungaji wako anaenda kwa gharama ya nani kutumika? Hiyo kodi ya nyumba, watoto ada, matibabu hospitalini, nani anashughulika? Sema mshahara wake. Usijibu majibu rahisi kwenye maswali magumu. Narudia huu mstari ili ulinganishe na hiyo ajenda ya kwangu. Ni askari gani aendaye vitani wakati wote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Angalia, tumefanikiwa, Mungu amefungua milango, tumefanikiwa, tuna kazi, tuna biashara, tumefanikiwa, tuna nafasi, tuna vyeo, tuna kampuni, tuna taasisi. Ukirudi nyuma kule nyuma sana, utagundua ya kwamba kuna mahali, kuna mkono wa Mungu kupitia madhabahu mahali unaposali ulihusika. Kuna watu walikuombea. Hiyo nafasi ulionayo, hayo mafanikio ulionayo, hiyo hadhi, hiyo namna ulionayo, kuna maombi yalihusika. Bahati mbaya sana huwa tunadharau baada ya kufanikiwa. Ukishakuwa na mambo yako hukumbuki tena, unasubiri tena tatizo ndipo mtafute mtumishi, kitu ambacho sio sawa. Nakutanaga na watu ambao wakati wa ujauzito atakupigia simu mara kwa mara, akishajifungua na sahau, akishapiga tena ujua na ujauzito mwingine. Hii haijakaa sawa. Watumishi sio mashimo ya taka ngumu. Sio kwamba wao wanahitaji tu mambo magumu. Hata wakati wa mafanikio na ustawi, tuwe miongoni mwa hizo baraka zako. Yaani usiwaone wao kwamba ni wakati wa shida tu ndo wakati wa kunyenyua simu. Sasa wakati mwingine mnatutiaga moyo. Unakuja, unajua mtumishi, nimekuja kuleta ushuhuda. Yaani uliponiombea wakati ule nimejifungua salama, lakini ujue tayari tatizo. Anasema hakuna askari anayeenda vitani kwa gharama zake mwenyewe. Kule Paulo anatukumbusha ya kwamba ninaihubiri injili bure, na watu wameidaka hiyo peke yake, wanadhani ndicho cha kutembelea nacho, na wako wanasema kwa kweli injili ni bure. Na ndio maana ukikumbusha habari hapa juu ya namba ya sadaka, anasema hawana upendo, kila siku sadaka sadaka. Na mimi wacha nikwambie, kama kila siku natusikia, ujue ni sadaka ya mtu mmoja. Ametoa hiyo sadaka kulipia umeme. Usije ukadhani TANESCO wanapoenda hawa wahasibu wa Upendo Media wanasema Bwana Yesu asifiwe kule TANESCO. Hawaijui hiyo. TANESCO wanasubiria bili. Na watu wameshaanza kukunja sura. Wacha tuongee ukweli. Wafanyakazi wanaofanya hapa, unapowasikia wafanyakazi wa Upendo Media, mwisho wa mwezi kwenye akaunti zao hakujazwi jina la Yesu. Kunatakiwa kujazwe mshahara. Leo wacha niseme tu, wasema amerudi tena yule jamaa. Na ni kweli, wacha niwaambie ukweli.
Watu wa TCRA wanaoshughulika na masuala haya kurusha hii masafa haya ili yapite kwenye masafa ya kwao, kila mwezi wana gharama za kwao. Yaani huwezi ukaenda TCRA ukaambia Bwana Yesu asifiwe TCRA, tumsifu Yesu Kristo. Haiko hiyo, hawaijui. Watakachokuambia wanakuambia sikiliza, bili yako hii ya kurusha masafa yako gharama yake ni hii. Kwa hiyo kile unachokisikia, unachosema kimenibariki, kimenigusa, kimenivusha, kimeniponya, kuna mtu ametoa sadaka yake. Nikuulize weye, umetoa sadaka yako? Vipande hivi vinakuwaga vigumu, na afadhali sasa nikiwa Simiyu ninakuwaga nimevisa. Kwa hiyo ni kweli tunahubiri injili bure, ila miundombinu yake lazima uilipie gharama. Bwana Yesu asifiwe. Napendaga wakati mnaandika zile shuhuda yenu. Kwa kweli nimebarikiwa sana na kipindi. Yaani huko kubarikiwa ujue kuna sadaka ya mtu imetolewa. Sio tu maombi, sadaka. Yaani hatufungi 40 kavu ili TCRA wasahau kwamba tunadaiwa. Haiendi hivyo. Haiendi hivyo. Kwa hiyo wapenzi wasikilizaji wetu, tunaposikiliza masafa haya, jifunze jambo hili. Kuna watu wamewekeza sadaka zao, na Mungu abariki sana sana wale wanaoendelea kutufanya tuendelee kusikika. Mungu abariki sana. Akumbuke hizo sadaka zenu, akumbuke vyanzo vya mapato yenu visife, avikumbuke. Na Mungu aendelee kushikilia huo moyo, hata kama wengine wataendelea kulalamika na kunungunika na kuona kwamba wao ni masikini hawawezi. Wamewapa hiyo neema ya ninyi kufanya, endeleeni kufanya. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hebu twende kwenye kitabu cha Warumi, nikuongeze mstari mwingine hapo uone unavyotulima kuliko maelezo. Warumi 10:14. Warumi 10:14 mpaka 15. Warumi 10:14 mpaka 15. Kipande cha leo hiki nasubiria watu wenye moyo mchache waseme kimenibariki. Hivi ndio husikiagi watu wakisema. Biblia inasema, basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Umeona hayo maneno? Nairudia. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Sasa ukisoma kuanzia chini ndio utapata jibu lake. Kwa hiyo panahitajika mhubiri atakayesikia, atakayesikiwa, ambaye watamwamini, ambaye watataja kile walichohubiriwa kwa habari ya Kristo Yesu. Umeona hiyo sentensi ilivyo? Angalia sasa mstari wa 15. Tena wahubirije. Sasa anapotaja wahubirije, manake anataja watumishi wa Mungu, masihi, wapakwa mafuta wa Bwana. Wahubirije wasipopelekwa? Kwa hiyo huku kuna watu wanahitaji wahubiriwe. Kuna watu wanahitaji neno la Mungu. Sasa angalia hapa chini anasema hawa wanaohitaji kuhubiri wanawezaje kuhubiri wasipopelekwa? Sasa nataka nikurudishe kwenye ule mstari wako wa kwamba injili ni bure. Biblia inasema wahubirije wasipopelekwa? Anasema kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari za mema. Sasa ninajua watu wengi hapa wanaweza wakaitazama hii kwa jicho la zamani. Zamani watu walikuwa wanatembea kwa miguu. Sasa hivi kama ningekuwa ninaenda Simiyu kwa miguu ningekuwa bado sijafika. Sio tu kurudi, bado sijafika. Nini kinarahisisha kwenda na kuweza kuwahi kurudi? Ni kwa sababu ya miundombinu. Hiyo ni gharama. Yaani haiko bure. Na ndio maana ukienda pale ukienda pale airport, ukienda pale stendi ya Magufuli, ukienda mahali popote panapobeba usafiri, ukienda kwenye vile vyumba vya tiketi, wanachokutazama unaenda wapi, wanakutajia nauli ulipe. Sio jina la Yesu tena pale. Hivi ninaeleweka? Halitajwi jina la Yesu ili uende kwenye mikoa, ili tusikiwe kwenye mikoa mbalimbali. Sasa hivi tunavyozungumza ni mikoa kadhaa, tupo Dar es Salaam, lakini pia mikoa ya Morogoro tunasikika, Zanzibar tunasikika, nenda mkoa wa Pwani tunasikika vizuri. Ukienda sasa Dodoma na mikoa inayozunguka Dodoma, achilia mbali wale wanaotusikia kwa mitandao, tunasikika. Lakini nini kinachofanya tusikike? Ni miundombinu.
Kwa hiyo tungesema injili ni bure, maana yake kila kitu kingekuwa bure. TCRA wangesema ni bure, watu wa TANESCO wangesema ni bure, wafanyakazi hapa wangekuwa bure, sasa sijui wangekula nini, vyote vingekuwa bure. Sawa, hiyo ndio tungesema ni injili ni bure. Lakini kiuhalisia lazima hawa watumishi wa Mungu wanaotumika kwa misingi hii wanapaswa kupelekwa, wanapaswa kuwezeshwa, wanapaswa kusapotiwa. Kwa hiyo tunapomtaja Upendo Media, ambaye ndiye mtumishi tunayemtaja kwenye hii madhabahu, aliyebeba watendakazi chini yake walio wengi, anapaswa kuwezeshwa. Kwa hiyo si sawa watumishi kujitunza, kutumia gharama zao toka mifukoni, kufanya injili kwa pesa zao, bali sisi Wakristo tunapaswa kuigharamikia, kuwapeleka, kuwabeba tena kwa sadaka zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka, ukitoa sadaka yako wakaenda kuihubiri injili, unakuwa umehubiri pamoja nao. Hii sentensi ni muhimu sana. Yaani wale ambao wametoa sadaka zao kusapoti Upendo Media, yani hiki kinachosikika masikioni mwa wasikilizaji wetu kinasikika si tu kwa sababu ya aliye madhabahuni, ni pamoja na waliowezesha uweze kusikia. Wametengemeza mishahara, wametengemeza masuala ya TANESCO, wametengemeza TCRA, wametengemeza kodi za serikali kwenye kila kitu kikakaa sawa, ili kila ambacho kinapaswa kufanyika, kinachostahili kulipiwa kiwe kimelipiwa. Na ndio maana unatusikia. Vinginevyo tungefungiwa, vinginevyo usingetusikia. Hebu waza pamoja na mimi saa hii, katika hizo changamoto unazozipitia, usingekuwa na aina hii ya redio unayoisikia, ungekuwa unasikiliza redio gani? Ungekuwa unasikiliza taarifa gani? Yaani pamoja na hii neema ya kusikia ujumbe unaokuinua moyo, unaokutia moyo na kukufanya usimame tena, fikiri ingekuwa imefungiwa kwa sababu tumeshindwa kulipia gharama, ungekuwa unasikia taarifa gani? Kwa hiyo usifurahie tu kusikia zile habari njema. Kule mtaani wanasema usione chaelea kimeundwa. Kuna watu wamekigharamikia, kuna watu wamejitoa kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo ukitoa sadaka yako unaenda kuhubiri pamoja na wale waihubirio, kwa unakuwa ni mhubiri pamoja nao. Sasa unisikilize hii sentence. Mungu anapoachilia baraka kwa aliyehubiri na anayeachilia lile neno kwa wale wanaotamka baada ya kutendewa, haliendi moja kwa moja kwa aliyehubiri peke yake, ni pamoja na waliomwezesha na waliosapoti na walioshikamana pamoja na yeye. Kwa hiyo kupitia Upendo Media, kama kuna watu wanaponywa, wanatengemezwa, wanarejeshwa. Kuna watu tulisikia shuhuda hapa kwamba nilikuwa nimekunywa sumu nikatapika wakati wa maombi. Kuna watu walikuwa wanaumwa, wamekata tamaa, wamefika kwenye level za kujua haiwezekani kabisa, wameinuliwa tena. Wanapomtukuza Mungu, wewe uliyetoa sadaka yako usije ukadhani Mungu ananyamaza kimya. Baraka hizi zinakufuata mahali ulipo. Na ndio maana ninaendelea kurudia tena kwamba Mungu wa mbinguni awakumbuke na sadaka zenu zote. Kumbuka kuwapeleka si tu kuwasafirisha, bali hata kuwezesha neno la Mungu kuweza kuhubiriwa. Inawezekana ikawa ni kutengeneza miundombinu, kufanikisha kazi ya Mungu. Huko kote ni kuihubiri injili ya Kristo. Tumesoma Warumi 10:15, anasema ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio injili. Kama miguu ya wahubirio injili, kama Mungu anathamini miguu na kuitambua miguu ienezayo injili, uwe na uhakika ya kwamba atafanya hivyo hivyo na kwenye chanzo chako cha kipato kinachokupatia sadaka yako unayosapoti injili ya Bwana. Narudia hiyo sentensi. Kama Mungu anathamini na kuitambua miguu ienezayo ihubirio injili, uwe na uhakika ya kwamba atafanya hivyo hivyo hata kwenye chanzo cha mtu ambacho kinampa kipato, ambacho anakitumia kipato hicho kutoa sadaka yake, kupeleka kwa watumishi, kutunza watumishi, kutengemeza miundombinu na kuifanya injili iweze kuhubiriwa. Mungu atakumbuka hicho kipato chako. Na ndio maana ukitaka kuona mafanikio na ustawi wa vyanzo vya mapato yetu, pamoja na kanuni zingine ambazo tunaweza tukazitumia kufanya kwa bidii, kujituma, kumaanisha, kufanya kitu bora, lakini unapoingia kwenye agano na Mungu wako ili kuweza kutunza watumishi, Kutengeneza miundombinu, uwe na uhakika Bwana atathamini na chanzo chako cha kipato. Kumbuka, kupeleka ama kutunza watumishi ni huduma na ni utumishi. Nilikuwa namsikiliza mtumishi wa Mungu Amani jana, akasema kuna watu wamepakwa mafuta kwa ajili ya hicho. Yeye akifika tu kwenye ibada anaangalia kulia na kushoto, anatazama nini kinahitajika, anasapoti, anafanya. Kuna watu wakiona maiki zinakatakata anaenda kuleta maiki. Kuna watu wakiona feni haifanyi kazi vizuri anatoa sadaka yake analeta feni mpya. Kuna watu wakiona mambo hayajakaa vizuri pale kanisani anayatengemeza. Kuna watu wamepakwa mafuta hapo. Kuna watu hata wangesali miaka 10, 20 hawaoni hilo tatizo. Kuna watu wamepakwa mafuta. Lakini pia tusiwaachie wao peke yao. Nilipenda nilipoenda kanisa moja, walipokuwa wanataka kufanya marekebisho ya kutengeneza madhabahu, walipogundua ya kwamba madhabahu haiko vizuri, haiko kwenye kiwango wanachotamani, mtu mmoja akasema, jamani, kama tumegundua kwamba madhabahu haiko kwenye no, walikuwa wamekaa wamejadili na wazee wakapitisha na bajeti ikawa ni milioni 80 kutengeneza madhabahu ya kisasa, standard madhabahu. Mtu mmoja akasema hiyo yote nitaitoa mimi. Sikiliza vizuri ushuhuda. Kama niliushuhudia ninaurudia, kama sikushuhudia unisikilize. Akasema hii yote ninaitoa mimi. Unajua mahali pengine watu wangesema hore, afadhali sisi hatutoi sadaka, amejitolea huyu, Mungu ambariki. Mchungaji pamoja na baraza wakasema ngoja tukalijadili. Waliporudi kwenye kikao, wale wazee wakasema hapana, aitoe kama sadaka, lakini kila Mkristo ahusike, ili kila Mkristo awe na haki ya kupasogelea patakatifu kwa kumkumbusha Mungu kwa sadaka aliyoitoa kutengeneza madhabahu. Nikuulize swali la kitoto. Hivi pale kanisani kwako unapoomba huwa una kitu gani cha kumwambia Mungu, angalia kile nilikitoa mimi sadaka? Kuna watu wakati wa kujenga wanakimbilia makanisa yaliyoisha. Mkishamaliza kujenga ndio wanarudi wanasema ninamshukuru Mungu sasa nimerudi. Mungu abariki wachungaji. Angekuwa mwingine ningekwambia Bwana, tumejenga mpaka hapa, tunagawana. Kila Mkristo alitoa kiasi hiki na wewe uchangie ili angalau uwe na kitu cha kuweza kuweka kumbukumbu. Kuna watu wanategea sana kwenye kutoa sadaka. Kuna watu wanawategea wenzao. Sasa angalia, anasema kupeleka ama kutunza watumishi ni huduma. Yesu anasema maneno magumu sana tunapoenda kuhitimisha. Injili ya Yohana, huu ni mstari wetu wa mwisho. Injili ya Yohana mstari wa 12, ule mstari wa 26, anazungumza maneno magumu sana. 12:26 Yohana anasema hivi, 26 anasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Zingatia kipande cha mwisho. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Umesikia hiyo sentence? Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Nilikuwa natafuta neno heshima kwenye kamusi, anasema heshima ni kuthamini, ni kujali na kutanguliza. Mtu anayekuheshimu manake anakuthamini, anakujali na anakutanguliza. Kumbuka kuna mambo ili kuweza kuifikia, ili kuifanya mbingu iingilie kati katika maisha ya kwako, na hasa kwenye maisha ya vyanzo vya kipato vyetu, lazima tufanye kwa kumaanisha katika kutoa kwenye madhabahu ya Mungu. Kwa maana nyingine, lazima tujifunze kujitoa, lazima tujifunze kufanya kwa kumaanisha, lazima tufanye kwa bidii. Mithali 8:17 anasema, na wapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo unaweza ukamtafuta kama imekosekana bidii, huwezi ukamwona. Kwa hiyo unaweza ukatoa sadaka kama huitoi kwa bidii, kwa kumaanisha, kwa kujitoa, kuna namna ambayo unaweza ukakosa kuvuna matunda yaliyoahidiwa kupitia sadaka ambazo wengine wanazivuna. Nihitimishe kwa kusema hivi, usijenge mazoea na watumishi wa Mungu. Hawa ni wapakwa mafuta wa Mungu. Kama wamekosea, wafuate, zungumza nao. Usieneze, usiwapake mafuta, usiwapake matope, usiwatukane kwa namna yoyote. Maumivu ya mioyo yao hayatakuacha salama. Ama wapo lakini wanaumizwa, na wengine mpaka wanaingia kaburini bado hatukufanya matengenezo nao. Tunapaswa kuomba rehema. Nimependa huyu baba ambaye amesema mambo yangu hayaendi, Ninakumbushwa juu ya kile ambacho niliwahi kumuumiza mtumishi. Kwa amejua, na tunamshukuru Mungu kwamba amemkumbusha. Fikiri Mungu angenyamaza kimya, angeweza kupambana kujua kwamba ni hali ya kawaida ya uchumi mbaya, kumbe kuna mahali kuna mlango umefungwa. Nikuombe mtumishi wa Mungu, unapoomba hii toba, unapoomba rehema hizi mbele za Mungu, omba kwa kumaanisha na usifanye kosa hilo tena. Yeyote anayejua, ama inawezekana kuna mahali unaanza kuona kwamba inawezekana kwa kile nilimuumiza mtumishi, weka mkono wako kifuani. Weka mkono wako kifuani, alafu nifuatishe maombi haya. Nitaomba kwa taratibu ili kila mmoja aweze kusikia na aweze kuyarudia, yabebe kama ni ya kwako. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninasogea kwenye madhabahu yako, unisamehe kwa kuwaumiza watumishi wako, kwa kuwanyoshea kidole, kuwachafua, kuwapaka matope. Yamkini kwa sababu ya uwezo wangu, elimu yangu, mazoea niliyokuwa nayo na nafasi niliyo nayo, nikasababisha watumishi hawa kulia machozi, kuumiza mioyo yao. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha, na ninaomba e Mungu, toba hii ipate kibali mbele za madhabahu yako. Lakini hata ninapomtafuta kuwasiliana naye, tukaelewane, akanitangazia msamaha, tukafungue ukurasa mpya, na matokeo yoyote yanayotokana na watumishi kulia, kuumizwa mioyo yao, ninaomba Bwana ukayatengeneze, iwe ni ndoa ama uzao, iwe ni kazi ama biashara, iwe ni masomo na chochote, kikakae sawa. Lakini kuanzia leo nifanye niwe na mahusiano mema na watumishi wako hawa, katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Ukishaomba hiyo, amini kwamba Mungu amekwisha kukusamehe. Ukiweza kumtafuta, zungumza naye, omba msamaha ili naye aweze kuachilia msamaha juu yako. Lakini liko kundi la pili ambao kuna mahali wamemkosea Mungu kwa kufanya dhambi. Kuna kitu ambacho wamekifanya ambacho dhamiri zao zinawasuta na wanakosa amani. Weka mkono wako pia kifuani pako, nawe nitakuongoza sala hii. Wewe ambaye unataka kutengeneza, unataka kuokoka, ama kuna mahali ulikosea ama uliokoka ukarudi nyuma, weka mkono wako kifuani. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ukanisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Damu yako Yesu inenayo mema ikanitakase, ikanioshe, ikanikarabati kwa upya katika jina la Yesu. Kuanzia leo lifute jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima. Shetani, dhambi na majaribu yasinishinde tena, katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Ukishaomba hivyo, amini kwamba Mungu amekusamehe. Nenda kanisani, kashiriki pamoja na wenzako ambao unajua wanamkiri Kristo kama ni Bwana na Mwokozi katika maisha yao. Mungu wa mbinguni abariki.